727,280 mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto za hali ya hewa, hali ya upatikanaji wa chakula cha kutosha katika maeneo yote nchini imeendelea kuimarika. Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23, uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa ulikuwa tani 17.4, tani milioni 17.4 ikilinganishwa na mahitaji halisi ya tani milioni 15.1. Uzalishaji huo umehakikishia nchi utoshelevu wa chakula kwa asilimia 115 kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, pamoja na uwepo wa ziada ya mazao ya chakula, nitoe wito kwa Watanzania kuhifadhi mazao ya nafaka, kwani utengamano wa hali ya chakula nchini umeendelea kuwepo kutokana na ziada inayotokana na mazao yasiyokuwa ya nafaka. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha hali ya chakula inaendelea kuimarika. Hadi Januari 2023, tani 29,084.21 za mahindi zilisambazwa katika halmashauri 59 zilizopata changamoto ya upungufu wa chakula kwa mwaka 2022/23. Mahindi hayo yaliuzwa kwa bei ya chini ya soko ili kuimarisha upatikanaji wa chakula katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua hizo, serikali imeendelea kuratibu upatikanaji wa mbolea, mbegu na vifuatilifu wakati kwa wakati ili kuongeza uzalishaji kwa tija katika kilimo. Hadi Februari 2023 upatikanaji wa mbolea umefikia tani 407,333 sawa na asilimia 58.33 ya mahitaji ya tani 698.26, tani 698,260, na upatikanaji huo umechangiwa na tani 28,672 zilizozalishwa ndani, tani 251,697 zilizoingizwa kutoka nje ya nchi na tani 126,963 ambazo ni bakaa ya msimu wa 2022/2023. Serikali inaendelea kuhakikisha mbolea iliyobaki inapatikana na kusambazwa kwa wakulima ili kukidhi mahitaji ya kila mkoa na kupunguza makali ya bei. Mheshimiwa Spika, serikali katika kukabiliana na changamoto ya uzalishaji wa ndani wa mafuta ya kula imetoa tani 591.1 za mbegu za alizeti kwa wakulima wa mikoa ya Singida, Dodoma, Kagera, Mbeya na Mwanza kwa utaratibu wa ruzuku. Hatua hiyo itasaidia sana kuongeza uzalishaji wa mbegu za mafuta ya kula na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kuagiza kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile imegawa lita 63,166 za viuatilifu katika mikoa 15 nchini ili kudhibiti viwavi jeshi, inzi wa matunda na ndege waharibifu aina ya kwelea kwelea. Hatua hiyo imesaidia kuokoa ekari 159,011 za mazao mbalimbali yakiwemo mahindi na mpunga. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kasi ya kutoa huduma kwa wakulima inaongezeka, serikali imeendelea kuimarisha huduma za ugani kwa kutoa mafunzo na vitendea kazi kwa maafisa ugani. Licha ya hayo, imeanzisha kituo cha huduma kwa watendaji. Kituo hicho kimeshatoa huduma za ushauri na taarifa za kilimo kwa wakulima na wadau wapatao 12,248. Aidha, kwa kupitia mfumo wa M-Kilimo, wakulima 7,269,101 na maafisa ugani 9,985 wamesajiliwa kwa ajili ya huduma za ushauri wa kitaalamu. Teknolojia hii itawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi kuyafikia masoko ya mazao kwa njia ya simu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha ushirika hapa nchini. Hatua hizo ni pamoja na kutoa mafunzo kwa watendaji, kuimarisha udhibiti na usimamizi wa vyama vya ushirika, kuhamasisha wananchi kujiunga na kuanzisha vyama vya ushirika, kuimarisha upatikanaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi, kukuza matumizi ya tehama na kufanya kaguzi. Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua hiyo, mauzo kupitia vyama vya ushirika yameongezeka ambapo hadi Januari 2023 zimeuzwa jumla tani milioni 1.83 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.7 ikilinganishwa na tani 597,298 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.5 kwa mwaka 2021/22 kutoka kwenye mazao ya tumbaku, korosho, pamba, kahawa, ufuta, kokoa, mkonge, chai, mbaazi, soya, zabibu, miwa, na maharage. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uwezeshaji, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imefanikiwa kutoa mikopo ya moja kwa moja yenye thamani ya shilingi bilioni 78.54 kwa wakulima 119,797 wanaojishughulisha na kilimo, mifugo na uvuvi. Aidha, kupitia mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo imetoa dhamana ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 12.95 na kunufaisha wananchi 961 katika mikoa 20 katika shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 serikali itaendelea kuongeza uzalishaji na tija, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji na upatikanaji wa pembejeo, lakini vile vile itaendelea kuimarisha huduma za ugani na upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo na kuwajengea uwezo wa wakulima wadogo. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa huduma za ugani ikiwemo utoaji elimu kwa umma kuhusu ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa wa kibiashara umesababisha kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kufikia lita